Sema wote, Takayonena hapa yatamgusa mwenye kima.
Wote kimya. Hapo
hapo
Nje ya kibanda cha simu, tangazo la uzushi, mkopo umesafiri, kinachotakiwa keshi.
Mfalme wa Rhymes amechafukwa huko kwenye mitandao ya kijamii, ameweza kuonekana akiwa anamtupia maneno mtu mzima Soggy Doggy kuwa ana kichwa mviringo, ana kichwa train, na hii ni baada ya Soggy Doggy kuwa anakuwa anamshambulia kwamba hakudeserve yeye kushinda ufalme wa Rhymes kipindi kile ambacho choshinda hiyo crown ya ufalme wa Rhymes. Sasa kuwa hamjibu kwa kipindi chochote. Sasa baada ya jana kutoka kwenye kikao cha bunge ambacho Mheshimiwa Makonda aliweza kuwaita wasanii malejendari nini na watu mashuhuri kwenda kusikiliza bajeti ya hiyo ya sanaa ya burudani na michezo. Yes, sasa yes, Mr. Afande Sele alirekodiwa na mtu mzima Madee akawa anamrekodi clip, ndipo alipoweza kuongea kwamba bana, mimi usinifuatilie. Afande Sele ndipo aliweza kurekodiwa clip akiwa anazungumza hayo maneno. Yes, vitu kama hizo hapo, na hiyo imekuwa kama anampatia onyo kwamba asiwe anamfuatilia kwenye mambo yake na asiwe anamhusisha na mambo ya Professor Jay. So akatoa na tahadhari kwamba Professor Jay kwa sasa akiafya yuko poa sana, so tusimuingize katika mambo ya magomvi. Na kuna sometime mimi pia ni binadamu, naweza nikawa kidogo siku moja nimeshitua nikaingia kwenye engo kukujibu, ambapo nikamjibu mpaka nikagusa rhymes za Mr. Professor Jay, na sasa hivi yupo kiafya, tukawa tumemuingiza katika mambo mengine tena, vitu kama hizo hapo. Bana, wewe una maoni gani kwa Soggy Doggy kuwa anaweza kuwa anamrushia maneno kwamba hakustaili mfalme wa Rhymes kuchukua huo ufalme mbele ya wana hip hop na hususan kama Professor Jay?
Tushazeeka. Mambo yanapitwa na wakati, tuishi maisha ya kawaida. Mimi nashuka Morogoro na wacha unaendelea. Lakini ndugu yangu, au malalamiko yananiumiza. Unataka mimi mbona useme uwe bingwa wewe? Unataka awe Jay, awe Jay. Kwani wewe kushiriki? Mbona wewe ulishiriki? Acha maneno maneno tusababisha mtu aonekane kama Jay ni ndugu yetu. Tumuombee aimarike kiafya, tumtakie mema, sio kuanza kusema kumwingiza Jay kwenye magomvi. Kwa shida yako mimi nilewe nijibu, naonekana mjibu ndugu yangu bila sababu. Acha hizo bwana, wewe una bichwa kubwa kama basi. Unajua kutumia na akili. Wewe bichwa abudi vipi wewe? Babu zako wewe. Na bibi leo.
Tasema wote, Takayonena hapa yatamgusa mwenye kima.
Wote kimya. Hapo
hapo ulipo, kama wependa pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha.
Nje ya kibanda cha simu, tangazo la uzushi, mkopo umesafiri, kinachotakiwa keshi.